Karibu tena katika darasa hili hapa la elimu asilia, na leo tunazungumzia makundi ya nyota na mafanikio yake katika biashara. Kwa wewe ambaye unaamini kuhusu nyota, basi nyota ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu, na ndio unaobeba mambo yote yanayotuhusu sisi, kwa maana ya kuanzia katika tabia, mafanikio, namna ambavyo tunaishi na kadhalika. Na ndio maana unapokutana na mtaalamu wa nyota na akakufahamu vizuri, basi anaweza akakugea utabiri wako na ukakubali kabisa kwamba hicho ambacho amekiongea ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia tu nyota yako na namna ambavyo imesimama, na akifahamu hilo, basi atajua wewe ni mtu wa namna gani, tabia zako zipoje, kimahusiano utaenda vipi, kia biashara utakaaje, mafanikio yako yanategemea vitu gani na kadhalika. Sasa leo tunaziangalia rangi za kimafanikio kibiashara kwa wewe ambaye una nyota ya punda. Nyota ya punda ni nyota ambaye inapatikana kwa wale wote ambao wamezaliwa kati ya mwezi wa tatu tarehe 21 hadi mwezi wa pili tarehe 19. Kwa wewe ambaye umezaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi wa tatu hadi tarehe 19 ya mwezi wa nne, basi upo katika kundi hili la nyota ya punda. Kama umezaliwa tarehe 25 mwezi wa tatu, 27 au 24 tarehe 10, tarehe ngapi, upo katikati hapo, basi ni kundi la nyota ya punda. Sasa nyota hii hapa ipo katika kundi la moto. Tufahamu kwamba kuna aina 12 za nyota ambazo ndizo zinazobeba tabia na sifa za binadamu, lakini katika aina hizi 12 zipo au zimegawanyika katika makundi manne. Kuna kundi la moto kwa maana fire, kuna kundi la maji, udongo na hewa, makundi manne haya. Lakini nyota hii hapa ya punda ipo katika kundi la moto, kundi la moto kwa maana ya fire. Sasa rangi ambazo zinabebwa na nyota hii tukienda katika suala zima la kimafanikio ya biashara ni nyekundu na nyeupe. Nyekundu na nyeupe. Ndio maana ukikutana na mabosi ambao ni wajanja, wahangaikaji, watafutaji, ukiona katika frame yake anapiga pale rangi nyekundu na nyeupe, usije ukazania tu kaeka rangi hiyo kwamba pambo inamfurahisha. Hapana ndugu yangu, utajiri una mambo mengi sana sana sana. Na unapomwona mtu ametajirika, basi nyuma yake kuna vitu vingi sana sana sana. Sasa fahamu hilo kwa wewe ambaye una nyota ya punda, kama unatengeneza biashara, una flame yako pale umenunua, ununua tu flame, angalia kwanza mimi nyota yangu ni ipi. Ukishajua nyota yangu ni fulani, basi angalia, je, hiyo flame ambayo unapanga ina rangi ambayo inaendana na nyota yako? Kama haiendani, badilisha. Umekuta rangi ya kijani, wewe ni punda. Umekuta rangi nyeusi, wewe ni punda. Unabadilisha tu, chukua nyekundu, piga, weka pale na ufito mweupe, utaona jinsi ambavyo mafanikio yanakuja. Mafanikio yanakujaje? Wengi huwa hawafunguki hapa. Mafanikio ni kwamba unapoweka rangi ambayo inaendana na nyota yako, maana yake ni kwamba unaisafisha ile nyota. Kwa wale ambao tunaamini au wanaamini katika nyota, nyota inapokuwa safi ndipo riziki zako zinapokaa sawa, mahusiano yanatengemaa, familia inakaa sawa, riziki kwa maana ya biashara zinaenda. Na ndio maana ukienda kwa wataalamu wa tiba za asili mostly wanakuangalia nyota yako. Kama imechafuka, nakwambia mafanikio hayapatikani kwa sababu nyota yako imechafuliwa.
Sasa unaanza kujiuliza nyota ya binadamu inachafuliwaje? Lakini elewa nyota ni ule mfumo wako wewe binadamu, kwa maana tabia na kila kitu kinachokuhusu wewe kinabebwa na hizo nyota, kwa wale ambao wanaamini. Kama huamini vitu hivyo, achana navyo na havitakuwa au havitakuathiri kwa namna yoyote ile. Ila kwa wewe ambaye unaamini, basi lazima uende katika misingi hiyo. Sasa lazima utambue kwamba kundi lako rangi zake za biashara na za mafanikio ni zipi. Ukizifahamu hizi zitakusaidia kuweza kung'alisha kwanza nyota yako, na inapong'aa basi biashara inaenda vizuri kabisa na unafanikiwa. Kwa hiyo usije ukawaona matajiri wanaweka rangi katika biashara zao ukachukulia tu kirahisi, ameipenda bwana rangi ya kijani, ngoja aweke. Lakini kwa nini ujiulize kwamba mbona katika kila frame anayofungua rangi ni moja? Ni kwa sababu ndicho kitu ambacho kinang'alisha nyota yake na hivyo kumletea mafanikio kibiashara zaidi. Hii ni nyota ya punda. Lakini changamoto kubwa ya watu wa nyota ya punda ni kwamba hawa ni watu ambao hawana subira. Yaani uvumilivu katika nyota ya punda ni mdogo mno, na ni watu wa kukurupuka sana sana sana. Na hiki ndio huwa kinawagharimu zaidi. Yaani mwenye nyota ya punda anaweza akaanzisha biashara leo, akiona hapati tu mafanikio ndani ya mwezi wa kwanza, wa pili, anavunja biashara, anahama katika kitu kingine. Akienda kule naye siku ya kwanza, siku ya pili tayari anavunja, anahama, yuko hivyo. Kwa maana ile subira ya kuvumilia kwamba bwana nifanye biashara ndani ya miaka miwili mitatu, nione je mafanikio yake yatakuwaje, iko kitu hakipo. Na ndicho kitu ambacho kinawatesa sana wenye nyota hii. Subira, kuvumilia kitu kwa muda fulani hana. Yaani akiona tu kinamtibua, anavunja. Hata katika mahusiano akiingia. Okay, yani akiona kuna ishara tu za mahusiano kuanza kuleta mgogoro nini, anavunja mahusiano. Yaani ule kusema uvumilivu kwamba bwana ngoja nivumilie kwanza nione baada ya muda fulani mambo yatakuwaje, hiko kitu kwao hawana, na ndio kinachowagharimu sana. Uharaka wa mambo na kushindwa kuwa na subira ya kuvumilia jambo fulani, ndio udhaifu mkubwa kwa hawa ambao wana nyota ya punda. Hii ni nyota ya punda na rangi yake kibiashara. Je, kwa wewe ambaye una nyota ya inge, simba, mapacha na zingine, je, rangi za kibiashara ni zipi na mafanikio yako yanategemea rangi zipi na siku ipi? Basi nitakuja kuleta makala hapa. Kikubwa usisahau tu kusubscribe katika chaneli hii. Lengo huwa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu. Lakini darasa hili la elimu asilia lipo pia kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo, tafute utapewa utaratibu. Japo kwa upande huo kuna malipo ya kulipia huduma ambayo unaipata. Kwa hiyo kama unakuja WhatsApp njoo, lakini utambue kuna utaratibu wa kulipia huduma. Kwa kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie tu siku njema.